Hi everyone, my name is Ezekiel Chavala. Naomba nikaribishe siku ya leo katika kipindi chetu cha muziki, na siku ya leo nimekuandalia tutorial namna ya kuweza kupiga wimbo wa Bwana Wewe ni Mwema ulioimbwa na mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Nimeufanya katika ufunguo wa A major hii hapa, na wakati huo sasa kodi ninazopita nazo ni namba 1, alafu dominant 7 hii hapa, alafu namba 4, alafu napiga flat 6, alafu 1, alafu 5, alafu 1. Kwa hiyo itakuwa Bwana. Hii hapa ni A suspended 2 badala ya A major, naitumia hii hapa Bwana. Kidole changu namba 2 nakamata uzi wa 4 fret ya pili, na kidole namba 3 nakamata uzi wa 3 fret ya pili. Itakuwa Bwana. Alafu baada ya hapo napiga namna ile dominant 7 hii, A dominant 7, kidole changu namba 1 nakamata uzi wa 4 pale fret ya pili, na kidole namba 3 nakamata uzi wa pili fret ya pili pale. Wewe ni mwema. Hii hapa ni D major. Ni D hii, lakini sasa napiga hivi namba 4 hiyo, alafu nakuja narudi hapa ambayo inakuwa namba 3. Amini namba inakuwa flat 6. Kumbuka hii hapa ni 6. Lakini na flat hapa inakuwa ni flat 6. Kwa maana yake itakuwa hivi sasa. Wewe ni mwema. Alafu namaliza pale namba 5 ambayo ni E major. Ndio kodi ambazo napita nazo. Kwa napita na namba 1, napita na dominant 7 A, napita na D, alafu napita na flat 6. Flat 6 inakuwa hivi jamani, inakuwa ni vile. Kwa maana ya kwamba kidole changu namba 1 hapa nakamata uzi huu ni wa 3, fret ya pili, kidole namba 2 nakamata uzi wa 4, fret ya 3, na kidole namba 3 nakamata uzi wa pili, fret ya 3. Namna ile inakuwa ni flat 6 hiyo. Wewe ni mwema. Narudi kwenye A suspended 2 yangu ambayo ni hii hapa, alafu namaliza na E major ambayo ni hii hapa namba 5. Wewe ni mwema. Sasa unaanza Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, aha, wewe ni mwema Bwana. Sasa hii dominant 7 hii hapa, hii hapa hii unaweza ukaishika hivi, ukashika tu hizi fret mbili hapa ikawa hivi. Na pia dominant 7 hii hapa unaweza ukaitumia hii pia, it's okay. Kidole chako namba 1 ukakamata uzi wa 4 fret ya pili, kidole namba 3 ukakamata namba 4, ya namba 3 ukakamata uzi huu ni wa 5 fret ya 4, ikawa hivi. Alafu ukaenda namba 4 ukapiga fret 6, ukaenda 1, ukaenda 5, ukaenda 1. Kwa itakuwa Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umejaa msamaha, huruma na upendo, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni kwa neema yako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Okay, sawa. Wapo wengine ambao wanaweza wakatumia chord za aina nyingine, wakatumia major chord. Mfano anayetumia major chord atapiga Bwana. Hii hapa ni A major ambayo ni hii Bwana, alafu ataenda namba 4 ambayo ni D major, wewe ni mwema. Inakuwa Kwa ni too major. Sawa, it's okay, lakini this is too major. Mwema. Alafu atarudi namba moja tena ambayo ni D, ni A. Mwema. Alafu atarudi namba tano ambayo ni E, atarudi tena namba moja. Kwa atapiga Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kimsingi inakuwa ni too major. Ndio maana napenda kutumia suspended two chords kama substitute za hizo chord. Kwa hiyo A suspended 2 inasimama badala ya A major. Unakamata hivi sasa, badala ya kamata A major au kamata A suspended 2, alafu badala ya kamata D wewe unaweza kukamata D suspended 2 hii, alafu utarudi kwenye A sus 2, utarudi kwenye E major, alafu utarudi kwenye A sus 2. Kwa hiyo hivyo ina sound vizuri zaidi, inakuwa ni inatia matumaini kuliko na ukipiga kwa kutumia major chord pekee. Bwana wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mimi ninaitwa Ezekia Chavala, natokea Chavala Music. Tafadhali unaweza ukasubscribe YouTube channel ya Chavala Music. Utaendelea kupata video nyingi sana za mafunzo ya namna ya kuweza kupiga gitaa na kufanya demonstration pia kupitia nyimbo mbalimbali. Nina darasa langu pia la muziki online, unaweza ukapata private guitar lessons kwa muda wa kwako ambao uko free, tukafanya vipindi vya muziki mimi na wewe tukiwa one to one, one to one. Natoa hiyo huduma private guitar lessons. Kama unahitaji unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. Tunaweza tukafanya vipindi na ukawa mwanafunzi mzuri na ukaelewa vizuri. Kozi ni ya muda wa miezi mitatu tu. Baada ya miezi mitatu utakuwa uko vizuri kuweza kupiga gitaa lako kabisa. Hauna sababu ya kukaa bila kujua kupiga gitaa. Yaani unawezaje kukaa bila kujua kupiga gitaa wakati gitaa unalo? Tafadhali sana, just join my sessions and God will bless you. Unaweza ukatembelea TikTok natumia Chavala, lakini ukienda Instagram ni Ezekia_Chavala. Oh, unaweza ukatembelea akaunti ya Chavala Music, utakutana na vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya katika eneo la muziki. Until next time, God bless you.